Watu wa Mungu, amjambo. Tunawasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Leo tumekuja mbele yenu kwa ajili ya kuweza kuwafikishia ujumbe huu. Mnamo tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2023 tumepewa ujumbe huu, tukaonyeshwa neno hili, nasi tumekuja kuwafikishia watu wa Mungu mnaotusikia, ili kwamba Bwana aweze kutuokoa. Katika tarehe hizi 22 ya mwezi wa kwanza 2023, Bwana amenipatia mesaje hii, akanionyesha wamama wengi walikuwa wamekusanywa nafasi fulani. Ndipo nikasikia sauti nasema ya kwamba kunakuja vifo vingi vingi sana, mtasikia watu wanakufa wengi. Unakuja hali au hatari ya kifo. Mutakuja msikie habari watu wengi wanakufa, watakufa kwa njia mbalimbali, maana Bwana amepisha hali hiyo ya vifo vya aina mbalimbali kwa watu wengi, mtasikia wamehamishwa. Ndipo Bwana kaniambia kwamba kutakuwa vifo vingi. Hiyo sauti ilipozungumza hivyo, ndipo nikaona mara moja wananionyesha wale wamama waliokusanywa. Ndipo Bwana kaniambia, angalia wamama hawa wengi ambao nawaona wanakusanyika hapa, cheki kinachofanyika ndani yao, cheki wanachokifanya. Ndipo nilipoona wakaanza mabishano, wamama wale wakaanza kubishana, wakaanza kuzungumuza kwa kubishana. Mara nikasikia sauti nasema ya kwamba haya mapambo ambayo wanawake wanajipamba yanakwenda kuwasababishia wengi kupatwa na vifo ambavyo havina hesabu. Ndipo neno likasema, sauti kasema ya kwamba angalia namna hawa wanawake wanavyofanya. Nikaona mmoja wao alikuwa anafua na wengine walikuwa wanasimama wakisemezana kwa kubishana, na wengine karibia kukamatana kwenye vitenge au kwenye mablauzi, ili kwamba waandamane, wapigane. Katika hali ya ubishi walikuwa wakibishana. Ndipo yule mwanamke niliyemwona alikuwa akifua manguo akasema, kuliko tukufe watu wengi kwa ajili ya hii dhambi ya kujipamba na kujisuka mameshe, afadhali basi ndugu zangu, kitakachofanyika basi kifanyike. Wenyewe watakataa wakatae, lakini mimi siko tayari. Yule mwanamke alikuwa anafua ndio alisema, mimi siko tayari kuona watu wetu wakufe juu ya kutokuacha hivi vitu vya vinyago vya shetani ambayo ni meshe na mapambo. Kama ni kudundana basi wadundane. Sasa hivi vitu mnavigangania kwa ajili ya nini? Alikuwa akisema yule mwanamke, tunavigangania juu ya nini? Tukuya kukufa? Mwe hamuwezi sikia hii sauti mkaogopa na kuacha hivi vitu ili tusife kwa wingi wa namna hiyo ambayo hii sauti ikanasema kwamba watu wengi watakufa juu ya hivi vinyago ambavyo ni vya mapambo ambavyo vimetuingilia na kuvikaribisha. Kwa nini hatuwezi kuogopa na tuviache ili vifo viepushwe? Wanawake wengine wakainuka kikundi wakasema, sasa tutaacha namna gani? Unaona uzuri huu tunaweza kuuacha? Kingine kikundi kikainuka kikampinga yule mwanamke Kuwa kifua nguo kikasema, sisi tunataka kuviacha lakini ni vigumu Kuviacha ni vigumu kwa sababu sasa tutafanana kama vile tunachakaa. Wengine wakasema kwamba hawataviacha, maana wao wanavipenda maana vinawarembesha na kuwafanya kuwa warembo. Wengine wakasema kuliko tufe situache, tubakie na tirele au tubakie namna tulivyoumbiwa. Hayo mabishano yalikuwa makubwa mno katika wanawake wale. Ndipo walipokuwa wakisemezana kwa kubishana, wakataka kumkamata yule mwanamke ili kwamba waweze kumpiga, ambaye alikuwa nafua, na kusema kwamba wakubali ili wasife, wakubali kuvivua vinyago hivyo kwenye vichwa ili wasije wakafa vifo hivyo vingi ambavyo vimekwisha kutangazwa kwamba vinakuja. Pindi nikaona walipokuwa katika hiyo hali ya kubishana na kurumbana, kulikuwa wadada wawili ambao walikuwa wakipita njiani wakielekea dukani. Ndipo wakasikia namna wanawake wale wengi walikuwa wakibishana na kurumbana kwa ajili ya jambo hilo la mapambo. Ndipo nilipoambiwa, angalia hao wadada wawili ambao wanakwenda sokoni, ambacho wanakwenda kukifanya ukitazame vizuri. Ndipo mmoja wa wale wadada wawili waliokuwa njiani wakasikia namna wale wanawake wengi walikuwa wakirumbana na kubishana. Dada mmoja nikaona walikuwa wanavaa meshe. Dada yule mmoja akapita nasema, naogopa na sitaki kuangamia na sitaki kufanya moyo mgumu kama hawa wanawake wanavyorumbana. Mimi naamua kitu alichokiamua wana wa Mungu. Akasema mimi naamua tangia leo navua hizi hereni ambazo ziko kwa masikio yangu. Ndicho kitu nilichoona yule dada aliamua kukifanya. Mara moja bila kukawia, akamuita mtu mmoja aliyekuwa karibu na duka lile, akamwambia, je, unaweza kuwa na kitu ambacho kinaitwa C? Sijui kama mtajua C, lakini tunaweka picha hapa ili watu waijue hii C, maana sijui naweza kuisema kwa lugha nyingine namna gani. Ile C akauliza kwamba je, unayo hii C? Alimuuliza mtu mwanamume ndiye alikuwa anasimama karibu na duka. Akasema ndiyo. Akamwambia, unatafuta C ya nini? Akamwambia, naomba uniletee haraka bila kuchelewa ili uweze kunisaidia. Baba yule akaleta ile C mara moja. Akamwambia yule dada. Yule dada akamwambia yule baba, naomba unikate mara moja haraka haraka kabla sijafika kwenye duka. Unikate hichi kitu ambacho ni hereni ambalo alikuwa akivaa masikioni mwake. Baba yule akapita na anamkata lile hereni, yale mahereni yule dada alikuwa anavaa. Mara Bwana kanionyesha huyu mtu amechukua uamuzi mzuri wa kukatisha yale mahereni na kuyatupa, maana aliyavunja yale mahereni. Lakini angalia kwenye kichwa chake, nilipoonyeshwa kwenye kichwa chake nikaona amevaa mzinga mkubwa wa meshe, nayo ilikuwa ni meshe ya bleu, ilikuwa inapakaliwa rangi ya bleu, alikuwa imesokotwa, hiyo meshe ilikuwa inasokotwa kwenye kichwa chake. Ndipo Bwana akaniambia, japokuwa mwanamke huyu anachukua uamuzi, amekatisha hereni, ni vizuri, lakini angalia, mwambie hiki nacho ambacho ni mzigo mkubwa anabeba kichwani mwake cha meshe kitamuangamiza sipokitoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndipo niliangalia wanawake wawili wale au wadada wale wawili wakaanza kuangaliana wakiambiana maneno fulani. Ndipo yule dada aliyekamata uamuzi wa kukatisha yale mahereni na kuyatupa, nikaona kuvua meshe kumemshinda. Sasa Bwana kaniambia, ikiwa huyu ambaye amechukua uamuzi wa kuvua mahereni ambavyo ni vipodozi, sasa unaona namna meshe inamshinda kuvua, Akaanza kugusa kwenye kichwa chake. Akasema hivi yule dada, kweli nimesukisha hii meshe juzi juzi tu, haijachakaa wala haijaonekana vibaya, ingali nyipya na ingali inapendeza, ingali inaonekana muonekano mzuri. Sasa ninakwenda kuitoa na pesa ambazo niligharamia hazijakawia hata. Sasa nifanyeje? Roho wa shetani akamuingilia kwamba asiharibu ule urembo wa kichwani ambayo ni meshe ya bluu aliyoisokotwa kichwani. Hivi ndivyo watu wanakata kamba za giza kwa upande mmoja na wengine na upande mwingine wakaacha. Bwana atusaidie ili kwamba tunapochukua uamuzi wa kuacha na tuache kweli kweli. Ndipo neno linaniambia kwamba hizi meshe ambazo watu wanazisuka kichwani, na wanaume nao wanaanzaga kuzisuka wamoja wamoja, lakini kikundi kikubwa cha wamama ndicho kimetwaliwa na pepo hilo la kusuka meshe. Yesu atusaidie sana. Ndipo niliambiwa kwamba uliona namna shetani alipokuwa akivaa ile perike na kola ambako ni kasuruali keusi kadogo, ila nilikuwa nimemwona huyo shetani katika picha ya mwanadamu. Kwa ujumbe ambao niliusema hapa nyuma, nilisema hili neno, lakini nilisahau kupambanua namna nilivyoona huyo shetani. Alikuwa ni mtu mwanaume, alikuwa anavaa abakosi au vest au kostime nzuri, lakini wakati Bwana alimuweka wazi, ndipo nilikuja kumuona amekuwa na hiyo perike kichwani na hako kasuruali kakola. Bwana kaniambia kwamba wanaovaa hivi, wanaovaa kola, wanaovaa meshe au perike au wigi, uzima hawataupata, neema ya kuokoka hawataipata. Hata wangelihubiri wakiwa na vinyago hivyo kichwani mwao na mwilini mwao, hawatapata neema ya kuokolewa, ila wakivichoma na kuviondoa maishani mwao na kufurahia na tirele ya Mungu aliyowapatia na kujikabidhi mikononi mwa Mungu na kumuomba rehema na kutubu, Bwana atawasamehe. Maana Bwana anataka aone kujutia kwa rohoni, kujutia kwa ndani na kufanya uamuzi wa kuacha na kujitenga na mambo ya giza. Nimetengwa na shetani, mimi wako siku zote. Haleluya, nitoleye masamaha, niokoe na jaribu, unilinde hata mwisho. Haleluya, unitwae kwako juu. Bwana Yesu, samehe dhambi nilizozifanya, sitike majaribu, nguvu yako inilinde. Ndipo Bwana kanionyesha kwamba yule dada alichukua uamuzi wa kuacha mahereni, lakini meshe kamshinda. Uangalie sasa jinsi shetani anatumia hii meshe kwa vichwa vya watu, wawe na mioyo migumu, wawe na hasira hasira, yani wawe na hali ya ubaya wa kuzama kweli kweli. Maana kichwa cha mtu kikikatwa, uhai haupo. Ndiyo maana hizo meshe shetani amewaambia wamama, watu ambao wanazivaa wanakuwa na shingo ngumu, ili kwamba wakatike ghafla vichwa vyao, wala wasipate dawa. Mtu wa Mungu nayevaa meshe, mtu wa Mungu, na kuonya kwa jina la Yesu, acha mara moja, na Bwana atakusamehe na atakuokoa, ili usijokafa ghafla, usipate dawa.
Ukifa na hizo meshe, ukifa na uko na suka hizo meshe au kuvaa wigi, ninakuhakikishia utakapokufa utamkuta shetani na kuchunga, na ndipo hapo utanipatia rezo kwamba kumbe yale mambo ambayo yule mwanamke alikuwa akiambiwa, akionyeshwa na Mungu na kutuambia, kumbe yalikuwa kweli. Na baada ya kifo hakutakuwa tena msamaha. Utanipatia rezo hayo maneno niko nakuambia, ijapokuwa unayapinga, lakini hautapata msamaha. Baada ya kifo hautapata msamaha, maana neno la Mungu linasema Mungu sio wa waliokufa, bali Mungu ni wa wale ambao wangali hai. Bwana tusaidie. Ndipo neno limeniambia likisema ya kwamba ikiwa kama hautaacha hayo mapambo yako, vifo ambavyo vinakuja vya ghafla ghafla tu, utaenda na moto na hautapata kitu cha kuweza kubisha, na huo urembo wako hautakusaidia. Na hayo mawigi na meshe na mapambo ya kila aina, rangi mdomoni, mahereni na mengineyo, hayatakusaidia. Lakini Bwana ana haja na moyo wako. Kabla haujakutwa na mauti, mpatie Yesu maisha yako ndugu yangu, la sivyo hukumu inakungoja. Bwana Yesu atusaidie. Ndipo neno la Mungu linanijia, ndipo neno la Mungu linakuja kwetu likituambia katika waraka wa kwanza wa Yohana sura 3 na ule mstari wake wa 8, neno la Mungu linasema hivi: atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Bwana tusaidie sana. Neno la Mungu linasema kwa uwazi ya kwamba yeyote anayetenda dhambi na machukizo na machafuko, huyu ni mwana wa Ibilisi. Ikiwa kama Ibilisi ameonekana katika hali ya uvazi, ya kuvaa mameshe na kuvaa hako kasuruali kakubana mwili, sasa mwana wa Mungu unaelekea wapi kama sio jehanamu? Ni jehanamu ndiko unaelekea kwa sababu ya kitu kidogo tu. Bwana aliponionyesha kwamba shetani anaonyesha unafiki na uongo ili kwamba awanase wengi. Kama wewe ni munafiki, ufalme wa Mungu hautauingia na kuhakikishia. Kama wewe ni muongo, hautaipata neema ya kuingia kwenye ufalme. Basi muombe Mungu pangali muda, kabla haujakutwa na mauti. Muombe Mungu akusaidie na upige hatua ya kuacha unafiki wako huo. Muombe Mungu akusaidie na wewe upige hatua ya kuacha uongo. Maana katika telefone watu wengi, Bwana aliniambia, wanasema uongo katika telefone. Unaweza kuitwa na mtu kwenye telefone, lakini matumizi ya yule anayeitumia ile telefone anaweza kuifanya ile telefone kuwa mbaya. Na ukiitumia kwa njia nzuri haitakuwa na shida ile telefone. Mtu anaweza kukuita kwa telefone, uko wapi? Unamdanganya uko sokoni na kumbe uko shambani. Mtu anaweza kukuita kwenye telefone na kuuliza mambo fulani, unasema uongo mwingi sana, lakini unajifariji. Ila ujue na kauongo kadogo kata kuangamiza. Bwana tusaidie sana. Mtu anaweza kushika telefoni anaangalia mambo ya uchafu, lakini matumizi yake yule aliyeitumia ndiye anaifanya kuwa mbaya. Mtu anaweza kuitwa kwenye telefone na kahaba akamdanganya mke wake kwamba kuna ndugu ambaye tuko tunasimulia mambo yetu ya siri, kumbe ni mke wa nje. Bwana ameniambia nikuambie wewe ambaye uko naenda kinyume cha ndoa yako, ambayo naenda nyuma kinyume cha ndoa, Usipotubu na kuaibisha kazi ya shetani hiyo ambayo naifanya kwa uzinzi, ufalme hautauingia. Bwana Yesu atubariki. Ikiwa unadanganya, acha uongo, maana shetani ndiye, Biblia inazungumza kwamba ndiye baba wa waongo. Bwana Yesu atusaidie sana. Eti kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Ndivyo neno la Mungu limetuambia katika waraka wa kwanza wa Yohana sura 3 mstari wake wa 8, ya kwamba atendaye dhambi ni wa nani? Ni wa Ibilisi. Kwa kuwa Ibilisi ndiye hutenda dhambi ya kuwadanganya watu ulimwenguni na kuwafanyia unafiki. Unaweza kudharau unafiki, lakini unafiki ni wa shetani. Maana nilimuona shetani akipretend akiwa na unafiki. Wanafiki wote wataishia motoni kwa baba yao shetani. Usizarau unafiki na usije ukapimanisha unafiki na hekima. Unafiki unalia kama ni unafiki na hekima inasema ni hekima. Maana haya mambo yanatakaga kufanana kidogo kidogo, lakini unajuaga wewe mwenyewe kwamba hii ninafanya ni kwa ajili ya hekima, hii ninafanya ni kwa ajili ya unafiki. Wewe mwenyewe uko na hilo jibu, maana kila mtu awe mubaya awe mzuri yuko na dhamiri safi zinazomwambia kwamba hili unalifanya ni unafiki, hii ni uongo. Lakini kwa sababu ya dhamiri kunyamazishwa, wanasema kwamba ni hekima, ni lizuri, nimejitetea, sio uongo, nimejisaidia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kujisaidia kwako huko kutakupeleka motoni na wala hautakuwa na jambo la kuweza kueleza mbele za Mungu. Bwana tusaidie sana. Neno la Mungu linasema likituambia katika kitabu Ufunuo wa Yohana sura 3 mstari wake wa 20 mpaka 22. Neno la Mungu linasema likituambia, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. 21. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Bwana tusaidie sana, kwamba ukijua kushinda hizo pepo zote ambazo shetani anaonyesha kwamba mameshe ni mazuri, yanaleta urembo, lakini huku anafirisi kichwa chako na akili zako, ili kwamba akuangamize ghafla, uende uchangie pamoja naye moto wa milele. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini Bwana amenituma nikuambia ya kwamba bado angali kwenye kiti cha neema, lakini usicheze na hii neema, maana Bwana aliwahi kuniambia kwamba kuna wakati neema itakwisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anakuja kutuambia wapendwa, kwa siku ya leo ya kwamba yuko nabisha, akituambia kwamba mesha ni dhambi, mapambo ni dhambi, kuvaa suruali za kubana, hizo suruali za wanaume ni dhambi. Usifanye moyo wako kuwa mgumu, maana shetani ni pretender wa kwanza. Shetani ndiye baba wa waongo. Shetani ndiye ambaye analibadili neno la Mungu kwa uongo. Shetani ndiye anayekusudia kwako ujifariji fariji kwamba hivi vipodozi, hivi vipambo haviko vibaya, lakini ni uongo. Epuka uongo wa shetani, mwana wa Mungu. Epuka kila unajisi, epuka unafiki wa shetani. Hayo mambo yanatoka kwa shetani. Hayo mambo Mungu hafurahishwi nayo. Maana mtu muongo huwa anakamata ukweli anaubadilisha kuwa uongo. Hiyo ndiyo kazi ya muongo. Mungu anasema kwamba tuwe wasafi kweli ndani na nje, lakini hajatuambia kwamba tuvae vinyago vya shetani. Shetani muongo, munafiki, anapodoa na podoa mameshe na maperike na mawigi kwamba ni mazuri, mtapendeza na kuvaa vibaya, Ila ninakuhakikishia kwamba shetani ni pretender, shetani ni muongo. Shetani anafanya ukweli kuwa uongo, anaubadilisha. Na wewe mwana wa Mungu usiendeye hali hiyo ya shetani. Na ni hapo neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 3 mstari wa 16 hadi 17. Inasema hivi: hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? 17. Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwana wa Mungu, umesikia kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Miili yetu ni hekalu la Mungu. Eti ambaye atakaye uharibu huu mwili kwa kuvika hivyo vinyago, atakaye haribu hili hekalu la Mungu, Mungu naye anasema kwa neno lake ya kwamba atamuharibu, kwa sababu umemfukuza Roho wa Mungu asikae ndani yako, ukaweka mwili wako kuwa pango la wanyang'anyi, pango la mashetani na madaimoni. Umeliharibu hilo hekalu la Mungu ambao ni mwili wako. Mwana wa Mungu, unakubali Mungu aje kuangamize kwa ajili ya kuacha hivyo vinyago? Kwa sababu Mungu ametuambia kwa neno lake ya kwamba tujue ya kwamba mili yetu ni hekalu la Mungu. Ati naye mwenyewe ataliharibu hili hekalu ambayo ni mili yetu, Mungu naye atamuharibu. Okoa maisha yako. Ukiangalia namna jehanamu inatisha, hauwezi kufanya ubabe wala ugumu wa kubadilika. We angalia kwanza mfano tu. Angalia wakati mtu anapochomwa na jua, jua likiwaka jingi, unasikia kwamba moyo unakimbia haraka, mwili unayeyuka, yani inakubidi ukimbie utafute maji ya kunywa. Na hata kama utapata maji yale ya kunywa unakunywa, hapo tena unangoja kwamba uende mahali utakutana hewa nzuri, mahali utapunga hewa na ulishatumia maji, lakini inakubidi tena utafute maji ya kunywa na utafute mahali utapunga hewa. Sasa jehanamu hakuna maji, hakuna pa kupunga hewa, ni kulia na kulalamika, hakuna, yani hakuna kupumzika. Ndio maana yule Lazaro na tajiri aliyekufa alisema, naomba Ibrahimu mtume Lazaro achomvye ncha ya kidole chake kwenye maji, yani aweke lile toni la maji kwenye kinywa. Unasikia? Unasikia hiyo sufrance? Unasikia hayo mateso? Sasa mtu ambaye yuko na ungua kwenye moto, alafu akuambie kwamba uweke kidole chako tu kwenye maji kisha udondoshee ile toni ya maji kwenye kinywa chake. Unaona sasa ile toni ya maji itamsaidia nini? Hata angekunywa kopo lote la maji haliwezi kumsaidia. Lakini kwa sababu amekosewa namna ya kufanya, anaomba basi, akaomba basi aletewe tu achomve ncha ya kidole chake kwenye maji, amweke kwenye ulimi ili ulimi wake ufanyeje? Uburudike. Sasa unaweza kuburudika kweli Kwa maji ya kutoka kwenye kidole? Si unaona kama ni sufrance kubwa ambayo iko kwenye moto wa milele? Ili uogope, ili uogope, ili umuogope Mungu na kumtii, ili uweze kuyakabidhi maisha yako kwa Mungu. Ukiangalia namna jua linakwenda kuchosha watu na kuyeyusha watu. Sasa unaona moto wa jehanamu ni rahisi? Bwana Yesu atusaidie. Sio rahisi. Moto wa jehanamu sio rahisi, ni mkali sana, unaumiza kweli. Epuka jehanamu, mwana wa Mungu. Epuka uongo na unafiki wa shetani.